News TV, Jicho la Tatu.
Natumai mko vipoa. Hii ni Gumzo News TV, karibu kwa uchambuzi wa Gumzo News TV, ulimwengu wa siasa. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama hii channel, sio vibaya, ni fresh, tafadhali subscribe ili kujiunga na familia. Alafu kila kitu itakuwa sehemu ambapo inafaa. Lakini kama ni mwana familia tayari umesubscribe, nashukuru sana sana. Mungu akubariki na kumbuka kuclick hiyo bell, ndipo tunapotupia makala mengine YouTube itakuwa yenye kukufahamisha. Siku ya jana Rais William Ruto aliweza kuchagua baraza la mawaziri ambapo watakuwa wakimsaidia kazi kwa hii miaka 5 ijayo. Na kidogo hiyo list ya baraza la mawaziri kidogo ilionyesha sura ya kitaifa, na wakati mwingine pia ukijaribu kuangalia hiyo list ilipendelea sana region mbili, ambapo watu wenye walifaidika sana ni region ya kutoka Rift Valley na region ya Mlima Kenya. Hao ndio walichukua nafasi kubwa, ishara ya kumaanisha bado wako na nguvu kwa siasa za Kenya, kwa sababu ukijaribu kuangalia nafasi kubwa hao ndio waliweza kuchukua, watu ya Rift Valley na Central. Ukiangalia hivyo karibu nusu ya baraza la mawaziri hao ndio waliweza kuchukua. Alafu ukiangalia wenye walipoteza ni kama Mombasa waliweza kupoteza, Luo Nyanza bila shaka walipoteza, Kakamega wakuweza kuangaliwa vizuri. Pia wamama walikandamizwa kiasi hapo, mama mboga, Asola, mkokoteni pia waliweza kukandamizwa vibaya kabisa, kwa sababu ukiangalia hiyo uteuzi yenye ilifanywa inaonyesha tu dynasty ndio waliweza kuchukua hizo nafasi zote. Mama mboga hakuwa na sauti. Kazi ya mama mboga na mkokoteni na Asola ilikuwa tu kupiga kura. So ukijaribu kuangalia vizuri hiyo list haikuweza kufurahisha kabisa. Pia vile vile ukiangalia kuna wengine kwa masuala ya maadili, bila shaka maadili yao ni mbaya. Mtu kama Aisha Jumwa ako na kesi ya mauaji, lakini bila shaka aliweza kupata nafasi ya kuweza kuchaguliwa. Pia vile vile ukiangalia mtu kama Mithika Linturi aliweza kuchaguliwa kama cabinet wa agriculture, pia ako na kesi kotini ya ubakaji. Pia vile vile ukiangalia mtu kama Moses Kuria amekuwa na makesi hapa mbalimbali ya uchochezi. So ukijaribu kuangalia hiyo list pakubwa zaidi unapata kuna masuala ya maadili inaandamana na hao viongozi, lakini bila shaka hiyo list ikifika kwa bunge itapitishwa na hakuna kitu wabunge watajaribu kupinga hapo, kwa sababu ndio hivyo, ndio wengi Kenya Kwanza wako na wengi wabunge wengi pale bungeni, wako na usemi, so itakuwa ni vigumu sana kuweza kurudisha hiyo list. Ukijaribu kuangalia hiyo list kiundani zaidi, wanasiasa ndio waliweza kufaidika zaidi, hasa hasa wale wa ndani wa Rais William Ruto ndio waliweza kufaidika sana kwa hiyo uteuzi, kwa sababu marafiki wake wote waliweza kuchaguliwa kwa hilo baraza la mawaziri. Na pia vile vile ukijaribu kuangalia ndani wa Rais Ruto, wale loyalist ndio waliweza kubatikiwa kupata hii uteuzi, kwa sababu ukiangalia mtu kama Kindiki, Alice Wahome, Muoria, Murkomen, Davis Chirchir, bila shaka ni viongozi na ni wandani wa Rais Ruto waliweza kufanya kuchaguliwa kwa hiyo list. Na sasa unakaa hivi unajiuliza kama ufisadi inaweza tokea, William Ruto atapambana nao, atadeal na aje nao hao wandani wake wenye amechagua kwa hiyo baraza la mawaziri, atadeal nao aje kabisa, kwa sababu wako na ukaribu sana, ni wandani wake, so itakuwa ngumu kabisa kupambana na ufisadi iwapo itakuja kutokea. Pia vile vile ukijaribu kuangalia kwa hiyo list vizuri, pia Aden Duale bila shaka si performer. Aden Duale kazi yake ni mbovu kabisa, kwa sababu unaona amepewa kusimamia defense, na bila shaka defense atakuwa tu hapo kama kikaragosi, lakini sidhani kama atakuwa akionekana sana kwa umma ama kwa public. So hiyo nafasi yenye amepewa defense ni atakuwa tu hapo kama kikaragosi, lakini sidhani kama ataleta mageuzi pale. Lakini ukiangalia mtu kama Kithure Kindiki, bila shaka Kithure Kindiki amepewa nafasi nyingine mzito zaidi, kwa sababu hiyo nafasi ni mzito kwa sababu ikizingatiwa atakuwa anasimamia usalama wa nchi. Kumbuka tuko na issue ya Al-Shabaab, tuko na hii issue ya utovu wa usalama Kerio Valley, Turkana, Baringo, Nairobi. So ukijaribu kuangalia hiyo Kidogo hapo Kithure Kindiki ako na kazi, kwa sababu hiyo nafasi yenye amepewa ni mzito zaidi. Hiyo ndio nafasi yenye Matiang'i alikuwa akisimamia. Lakini pia ukiangalia vizuri Matiang'i alijaribu, lakini hiyo nafasi bila shaka amepewa kibarua kigumu zaidi. Pia leo tunataka tuweze kuchambua kuhusu ile role yenye wameweza kupatia Musalia Mudavadi na wameweza kupatia Rigathi Gachagua. Kuna majukumu wameweza kupewa, na hii leo Rais William Ruto ameweza kutangaza waziwazi majukumu yenye amepea kila mmoja, Mudavadi na Rigathi Gachagua. Kumbuka hapo awali wamekuwa na mzozano ya kindani na kichini chini, ambapo wamekuwa wakizozana kuhusu mara ofisi, mara Rigathi Gachagua anahisi ni kama Mudavadi atachukua nafasi yake na kuweza kumtenga kwa serikali. So William Ruto leo ameweza kujibu hilo swali na kutegua hicho kitendawili, na akaweza kuambia Mudavadi kazi yako ni, na Rigathi Gachagua kazi yako ni kwa hii miaka 5. So ukijaribu kuangalia, tunataka tuchambue zaidi kuhusiana na hiyo majukumu yenye wamepea kila mmoja. Lakini ukiangalia kwa hiyo majukumu, mtu mwenye amepoteza zaidi ni Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi ameweza kupoteza pakubwa kabisa, kwa sababu licha yeye kukua kigogo kwa chama cha NC, amekuwa na usemi pale Western, lakini ukijaribu kumwangalia majukumu yenye ameweza kupewa leo na rais, unapata haya majukumu ni majukumu yenye atakuwa tu kama kikaragosi pale kwa ofisi. Atakuwa tu mwenye kukula mshahara, kukula marupurupu, lakini atakuwa na ile majukumu ya kujaribu kuambia, kushawishi Wakenya kuwa kweli ndio mimi ndio in charge. So ukijaribu kuangalia Rigathi Gachagua, bila shaka ameweza kupewa ile majukumu yenye itamfanya awe na umaarufu zaidi. So ukijaribu kuangalia, tunataka tuanze na Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi ameweza kupewa role ya kwanza. Ukijaribu kuangalia Mudavadi ameweza kupewa majukumu 6, ambapo atakuwa akiperform majukumu 6. Na jukumu la kwanza tu Musalia Mudavadi atakuwa akifanya jukumu la kwanza, perform any other function as may be assigned by the president. So ukijaribu kuangalia Musalia Mudavadi atakuwa tu yeye ni kukaa kwa hiyo ofisi angoje tu kazi iletwe, kwa sababu sasa atakuwa anangojea tu rais ampatie kazi. Iwapo rais atampatia kazi, bila shaka atakuwa na cha kufanya, atakuwa tu amekaa kwa hiyo ofisi kusoma gazeti, kungoja saa 4 labda aletewe chai na kupiga masimu hivyo. Ile ndio jukumu la kwanza. Jukumu la pili, in liaison with the ministry responsible for interior and national administration, oversee the implementation of national government project, program and project. So ukijaribu kumwangalia hapo, yeye atakuwa akijaribu tu kuangalia majukumu ya for interior and national administration, oversee the implementation of national government policy and program. So yeye atakuwa tu anakaa hapo. Kwa mfano sasa kama policy zimepitishwa huko na baraza la mawaziri pale hivyo, yeye atakuwa tu anasema ni sawa, hiyo iko sawa, hiyo hakuna shida yote. Yani sasa itakuwa yeye tu ni kama yeye atakuwa tu kikaragosi hapo, atakuwa tu ndio mwenye kutumika, atakuwa hana kazi yote, sababu sasa mambo yote imepitishwa huko, yeye ni kuja tu kukubaliana nayo. So Mudavadi hapa amejikoroga kabisa. Then jambo lingine la tatu, chair and coordinate national government legislative agenda across all ministries and state department in consultation with and for transformation to the party coalition leader in parliament. So najaribu yeye, kwa mfano kama kuna mswada inafaa ipitishwe kwa bunge kule, labda kuna mswada inafaa ipitishwe kwa bunge kule, so yeye atakuwa akijaribu kuita hizi vyama, anaita hivi vyama vyote, anawaambia basi sisi kama mwelekeo ya UDA ama Kenya Kwanza, mwelekeo ya serikali ni so yeye atakuwa akijaribu kuangalia mambo ya sheria, kama kuna mswada inafaa ende bungeni na lazima ipite, atakuwa akijaribu ku coordinate hakikisha hiyo mswada ya serikali imefanya nini, imepita. So yeye atakuwa tu kama kikaragosi hapa, yenye serikali imesema hivi ndio inafaa nchi iende, yeye atakuwa anasema yes sir. Jambo lingine la nne, facilitate interministerial coordination of cross function initiative and program. So unaona ukijaribu kuangalia hapa, kama tu vile nilivyosema, yeye atakuwa tu ni kujaribu tu kuunda njia ya kila kitu kufanya kila kitu kupita, lakini yeye atakuwa na kazi yoyote hapo. Sasa unaona, yani hata sijui angapewa nafasi tu gani yani, lakini hii yenye amepewa bila shaka haina mashiko kabisa.
Jambo lingine la tano, coordinate and supervise the technical monitoring and evaluation of government policy and program. So unaona bado tu ni ile yenye sasa, kwa mfano kama chakula imepikwa kule jikoni, wanaleta kwa meza. Kwa meza sasa ndio Musalia Mudavadi yako hapo, ni sitting room sasa. Sasa wamepika chakula huko, wameleta, wamepakua, wamemwekea hapo, wanamwambia aonje, imeiva. Bila shaka wamekipika, mbona akatae hakijaiva? So yeye atakuwa tu hapo kukula tu mshahara na kukaa na kusema yes sir, iko sawa. Sasa kama mambo imejadiliwa, president amejadili huko hiyo maneno, imefika kwa ofisi ya deputy president, imejadiliwa hapo. Sasa Musalia Mudavadi atakuwa mtu ya tatu. Mtu ya tatu sasa huyo ni machicha tu, analetewa machicha yenye ishakula huko imemaliziwa. Sasa yeye ni kuletewa tu machicha adhibitishe kuwa kulikuwa na mambo ilikuwa inaandaliwa huko. Hawezi pinga na hawezi fanya nini, yeye ako tu sasa. Ana jambo lolote la kufanya, ako tu sasa. That's why unaona sasa yeye atakuwa third party. Obvious mambo yamejadiliwa, kama ni kwa baraza la mawaziri huko wamemaliza. Sasa yeye ni kuletewa tu, unaonaje? Na obvious kama imejadiliwa huko, yeye ni nani apinge? So hilo ni jambo la tano linajitokeza wazi hapa, kumaanisha yeye atakuwa tu hapa kama kikaragosi. Pia jambo la sita na la mwisho, assist the president and the deputy president in the coordination and supervision of government ministry and state department. So unaona yeye president kama amefanya mambo yake huko, amefanya na Rigathi Gachagua huko, so hata wakimletea yeye hapa, yeye atakuwa na nini la kufanya? Kama baraza la mawaziri wamepitisha huko mambo yao, yeye atakuwa na nini ya kufanya? So kama labda state department huko hivyo wamefanya uamuzi huko, yeye labda atapata yenye walipitisha huko, labda atapata after one week, lakini mwanzo mchakato wa hayo mazungumzo na kupitisha policy na kujadiliana, yeye hayuko pale. Yeye analetewa tu sasa, kama washajadili, mchakato ushapitishwa, yeye ni kuletewa na kusema unaonaje hii? Kama mlipitisha huko, siko tu sawa, umenipata? So hiyo ndio role ya Musalia Mudavadi. Kwa mimi, kwa maoni yangu binafsi, naona hapa alipoteza, kwa sababu hii yote ni machicha tu atakuwa anamletea. Unaonaje hii machicha? Unaonaje hii chakula? So yeye ni kuzunguka tu hapo na kumlipa ushuru, akilipa ushuru kwa kumgharamia, kumlipa mshahara marupurupu, lakini atakuwa na role yoyote kwa serikali, atakuwa na chochote na mashiko yoyote kwa serikali. Na hii nafasi ya Musalia Mudavadi naweza ifananisha na nafasi yenye Raphael Tuju alikuwa ameshikilia kwa serikali ya Jubilee iliyopita, ambapo Raphael Tuju alikuwa minister ama cabinet minister without portfolio. So hapa ndio Musalia Mudavadi ako hivyo, ako na kazi, ako na cheo, lakini hicho cheo hakina nafasi yote, yani ako tu kwa ofisi lakini haina mashiko yote, ministry without portfolio, sawa na ya Raphael Tuju. Hebu tuangalie kuhusu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua yeye naye ako vipi? Ukijaribu kuangalia mfano Rigathi Gachagua, jambo la kwanza Rigathi Gachagua atakuwa akifanya ama majukumu yake ya kwanza amepewa, yeye ako sawa kabisa, kwa sababu ukiangalia atakuwa deputize the president in the execution of all presidential functions that are allowed by the constitution and the law. So ukijaribu kumwangalia yeye atakuwa akisaidia rais, of which hiyo ni tick, ako sawa kabisa hapo. Yeye atakuwa anasaidia president kwa majukumu mengine ya kuendesha serikali yenye inakubalika na katiba na sheria, of which hiyo ni tick, hiyo iko sawa kabisa hapo, ako sawa kabisa. At least sasa Rigathi Gachagua atakuwa na kazi ya kufanya, atakuwa na muda ya kuongea sarakasi kabisa kabisa. Jambo lingine la pili, chair public committee, oversee implementation of cabinet decision across all ministries and departments. So utaona Rigathi Gachagua yeye atakuwa akiketi kwa cabinet na kuangalia jinsi mikakati zimepangwa, jinsi vile decision ama uamuzi umefanywa na watakuwa wakipitisha. Jambo la tatu, kazi ya Rigathi Gachagua atakuwa coordinate intergovernmental relation between the national government and county government, including chairing the Intergovernmental Budget and Economical Council IBC. So unaona Rigathi Gachagua hapa, hii ni kazi ingine mzito sana, ni kazi ingine iko sawa kabisa, hiyo ni tick. So unaona yeye atakuwa akiketi kwa intergovernmental relation between the national government and county government, including chairing the Intergovernmental Budget and So unaona hapo kwa mambo ya pesa, mgao wa counties ama inaitwa PAC, yeye atakuwa akisimamia hiyo. So hapo ni tick. Jambo lingine la nne, be the liaison between the Constitutional Commission and independent office in matter that require intervention by the national government, including budget policy formulation and implementation of the recommendation. So unaona hapa Rigathi Gachagua ako na nguvu kabisa, ako na power, ako na power. Ukijaribu hata kufananisha na ile serikali ya Jubilee between Uhuru Kenyatta na William Ruto, hapo William Ruto alikuwa amefinywa kabisa, lakini sasa hapa Rigathi Gachagua ako na nguvu, at least anaweza koa, ako na nguvu hapa. Jambo lingine la tano, coordinating the planning and supervise the implementation of development partners funded program and project. So unaona project zote za serikali ama miradi yote ya serikali, Rigathi Gachagua atakuwa akisema Western inafaa iundwe barabara, Uasin Gishu inafaa iundwe barabara, Mombasa barabara, ama miradi yoyote ile ya serikali, yeye ndiye atakuwa akipanga na akihakikisha hiyo miradi imefanyika jinsi ilivyopangwa. So yeye atakuwa akizuru tu huko na kuangalia wapi iko shida. Sawa, tumetenga pesa, ndio hii bilioni ya pesa imalize mradi, shida zenyu ziishe. So yeye ndiye atakuwa akijaribu kuangalia hiyo mambo na atakuwa akihakikisha pesa zimetolewa, zime fund hiyo project na hiyo project imeisha. So unaona hiyo iko sawa kabisa hapo, iko tick. Jambo la mwisho, kazi ya Rigathi Gachagua, oversee public sector reforms and any other function assigned to him from time to time. So unaona yeye atakuwa akijaribu kuangalia jinsi serikali inatekeleza mambo yake na sekta kadhaa za serikali, mabadiliko ya serikali yenye imefanywa ama inataka kufanywa, na majukumu mengine yenye ataweza kupewa siku baada ya siku. So hapa Rigathi Gachagua ako sawa, lakini Musalia Mudavadi ametupa mbao, na ingelikuwa mimi yeye hata ningeamua tu hiyo nafasi ipewe mwingine, yeye akae tu kando aangalie na apange siasa zake za 2027, kwa sababu ukiangalia hata kwa sasa hivi itabidi Musalia Mudavadi kwa chama chake hicho itabidi yeye step down, apatie mwingine akuwe party leader, yeye asukume mambo ya serikali. Na hii kabisa kabisa hapa Musalia Mudavadi amechezwa pakubwa kabisa, kwa sababu hii kazi yenye amepewa hailingani na hadhi yake, kwa sababu ukiangalia mtu kama Rigathi Gachagua ako na nguvu zaidi kuliko Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi hapa atakuwa tu kama kikaragosi, sijui unaweza sema nini, lakini hayo ndio maoni yangu sawa na uchambuzi wangu kwa sasa. Nikukumbushe tu mara nyingine, nikukumbushe kama hujasubscribe, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi na uchambuzi wa kina kila muda. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.